Uhalisia wa wachezaji wakoje, nini kilichopo, nini nataka kifanyike. Kwa hiyo hata naona training session yetu tuliyofanya leo ilitokana na kile ambacho niliwauliza. Nilimuuliza mwenzangu nini ambacho mmekifanya muda wote, kwa sababu muda mrefu nilikuwa sio kwenye senior team. Labda niseme kitu kimoja. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Ikiwa watu wanaelewa hivyo, wanafahamu hivyo, ni maana kwamba wana imani na wewe. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo imeshakuwa sasa ni challenge kwangu, ni changamoto kukidhi kile ambacho watu wanahitaji. Wanaamini kwamba tukishirikiana mimi na mwenzangu Matola pamoja na wachezaji wetu na technical bench kwa ujumla, nafikiri tutafika kule tunakokusudia kufika.
Huyu ni kocha mkuu wa muda wa klabu ya Simba Juma Mgunda akieleza mawili matatu hapo baada ya kuhudhuria mazoezi yake ya kwanza baada ya kukabidhiwa kibarua hicho cha kuweza kuinoa klabu hiyo kuchukua mikoba kutoka kwa kocha Benchikha ambaye yeye ameandika barua rasmi ya kuondoka klabuni hapo. Kocha Mgunda ameeleza wazi mipango yake na mipango ya klabu baada ya kukabidhiwa kijiti hicho. Tusubiri kuona nini kitajiri. Hii ni Daily Media, usisahau kushare video hii.